Siku ya baba mko baridi. Bless you so much. Praise God, church.
Amen.
It's a great opportunity, and I just hope and believe that God will help us. Bwana Yesu asifiwe. For the word of God that He has for us this day, I believe He will help us. Okay? For a long time we have been asked each and every Sunday we sit down and listen. Praise God. But sometimes it is also good as a student, you also try your part. Amen. Unajua kama unasianga tu kuswim na ujui, unaambianga tu baba najua. Ile siku anaambia sasa enda uswim, ndio sasa atakuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it is good. It is good in that way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapo swim pale kuna vile pia atakusaidia, maana mtu hawezi kuwa sawa or perfect hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile atajaribu na atasaidiwa, na hivyo ndivyo tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Now, I want us to share the word of God in the book of Samuel. Chapter 1 Samuel chapter 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And my topic is you being the David of your family. Amen. Topic yangu ni kwamba wewe uwe David wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. You being the David of your family. Wewe kuwa Davidi wa familia yako. Amen. I'm reading 1 Samuel 17. Now the Philistines gathered their armies together to battle and were gathered at Socoh, which belongs to Judah. They encamped between Socoh and Azekah in Ephes Dammim. And Saul and the men of Israel were gathered together, and they encamped in the valley of Elah and drew up in battle array against the Philistines. The Philistines stood on a mountain on one side, and Israel stood on a mountain on the other side, with a valley between them. And a champion went out from the camp of the Philistines, named Goliath from Gath, whose height was 6 cubits and a span. He had a bronze helmet on his head and was armed with a coat of mail, and the weight of the coat was 5,000 shekels of bronze. And he had bronze armor on his legs and a bronze javelin between his soldiers. Now, somebody sees me with water. Saidie maji kidogo. Amen. Nataka kuongea kuhusu kuwa Daudi wa familia yako. You being the David of your family. Amen. Wewe kama Mkristo kuwa Daudi wa familia yako. Maana tunaona kwamba wakati wa Filisti walipoinuka, Bwana Yesu asifiwe, walipoinuka dhidi ya Waisraeli, walikuwa na mwanavita mmoja alikuwa anaitwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa mtu ambaye ameogopwa sana, maana jinsi alivyokuwa hata na urefu wake na manguo aliyokuwa akivaa, alikuwa ameogopwa na watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba huyu mtu aliposimama akauliza kwamba yuko wapi mtu wenu atakayeinuka na pigane nami? Bwana Yesu asifiwe. Vita imekuwa, watu pande mbili wanataka kupigana. Amen. Philistines on the other side and the Israelites on the other side. Now, on the side of Philistines, we have a man of war. Amen. The name Of this man is called Goliath. Amen. The Bible says he was a giant. On the other side are Israelites. They have the king and the commanders. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kwamba kwa upande ule mwingine kuna mtu akatokeza, mwana vita, akatangaza kwamba nyinyi pia mtoe mtu wenu mwenye atakaye kuja apigane nami. Bwana Yesu asifiwe. Verse 9 inasema, if he is able to fight with me and kill me, then we will be your servants. But if I prevail, be our servants and serve us. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba huyu mtu anaitwa Goliati akasimama akasema kwamba, then he stood and cried to the armies of Israel and said, why have you come out to line for battle? Am I not a Philistine, and you the servants of Saul? Choose a man for yourself and let him come to me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka kupigana na adui wako na anasimama na anakuambia nyinyi pia mtoe mtu wenu, na anasema kwamba kama atapigana na mimi anishinde, basi tutawafanyia hivi, lakini kama nitasimama, sisi tutasimama tuwashinde huyo mtu wenu, basi mtatufanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 10, and the Philistine said, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that we may fight together. Now verse 11, when Saul and all Israel heard these words of the Philistine, they were dismayed and greatly afraid. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa wale ambao tunasoma Biblia, tunajua kwamba Waisraeli walikuwa na mfalme anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na kando ya kuwa na mfalme aliyechaguliwa na Mungu, lakini baadaye akakuja akafanyiwa kitu inaitwa rejection. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Mungu akamreject kwa sababu alikuwa mwasi. Haleluya. Lakini hata kama aliasi Mungu, Mungu alimwacha, lakini bado kuna vile aliendelea kufanya vile aliendelea kufanya huduma ya Mungu ama kufanya kazi ama kupigana vita, bado aliendelea ijapokuwa Mungu alimreject. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati huyu mtu aliposimama na kuambia kikundi cha Israeli maneno kama haya, Sauli na watu wake walivunjika moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. And when Saul and all Israel heard these words of the Philistines, they were dismayed and greatly afraid. Bwana Yesu asifiwe. Sauli na watu wake waliposikia adui huyu mtu anaita Goliati akiongea hivi, walivunjika moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi alivyoongea na jinsi walivyomjua na jinsi alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa anaongea na wamenyamaza, hakuna jambo wanaweza kufanya. Haleluya. Let's continue. Verse 12. Now David was the son of that Ephrathite of Bethlehem, Judah, whose name was Jesse, and who had 8 sons. And the man was old, advanced in years, in the days of Saul. The 3 oldest sons of Jesse had gone to follow Saul to the battle. The name of his 3 sons were Eliab, Abinadab, and Shammah. Now, verse 15 says, but David occasionally went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. And the Philistine drew near, presented himself for 40 days, morning and evening. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are we together? Aya, Biblia inasema kwamba wakati adui alipokuwa akisimama na akiongea maneno haya, alikuwa akisimama kila leo asubuhi na jioni. Adui wako anasimama kila leo asubuhi na jioni akikutukana. Bwana Yesu asifiwe. Siku inaisha, the next day anakuja tena, anasimama anakutukana asubuhi hadi jioni. Bwana Yesu asifiwe. Anawatukana tu, mnamwangalia, anawaambia tu kama Kuna mtu mko naye, basi mtoe naye apigane nami. Bwana Yesu asifiwe. First day until 40 days. Hallelujah. Biblia inatuambia kwamba ikawa kuna siku kuna mtu anaitwa Jesse. Jesse alikuwa na wana tatu, walikuwa wakimsaidia Sauli kwa vita. Na ilikuwa siku Jesse akaita mtoto wake anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimkumbuka watoto wake ambao wako kwa vita, wako huko, huko ndio wanashinda. Hasa alipoita mtoto wake anaitwa Daudi, maana Daudi ndiye alikuwa mtoto mdogo, akamtuma kwa sababu akasema kwamba ni vyema achukue chakula na vitu ambavyo vinatakikana apelekee wa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili atakapowapelekea chakula pia ajue jinsi wanavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that he should take the food and also bring back how they are faring. Amen. Now Daudi aliposikiza baba yake, Biblia inasema kwamba kuna vitu baba yake alimpatia. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaenda kwenye uwanja wa vita, na alipofika huko, so David arose early in the morning, left the sheep with as Jesse had commanded him, and he came to the camp as the army was going out to fight and shouting for the battle. For Israel and the Philistines had drawn up in battle array, army against army. And David left his supplies in the hand of the supply keeper, ran to the army and came and greeted his brothers. Then he talked with them. There was the champion, the Philistine, Goliath by name, coming up from the armies of the Philistines, and he spoke according to the words. Biblia inasema kwamba wakati Daudi alipoenda na akafika kule wa ndugu zake, wakati alipokuwa akiongea nao, vile ule jamaa alikuwa akifanya kila leo, anakuja anaongea vile anaongea na wanamsikia na kuna kitu wanafanya. Ikawa wakati huu Daudi alipofika akapata kuona na macho yake. Bwana Yesu asifiwe. In other words, he witnessed himself what was going on against their people. Hallelujah. Let's read further. The men of Israel, when they saw the man, fled from him and were greatly afraid. So the men of Israel said, "Have you seen this man who have come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich with great riches, will give him his daughter, and give his father's house exemption from taxes in Israel." Then David spoke to the men who stood by him, saying, "What shall be done for the man who killed this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that should defy the armies of the living God?" And the people answered him in this manner, saying, "So shall it be done for the man who kills him." Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati Daudi aliposikia maneno haya, akasikia vile watu pia wanasema kwamba inasemekana mwenye atapigana na huyu mtu na mshinde, hivi ndivyo atafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo bado anaongea na mandugu zake. Haleluya. Nao akawakejeli, bado akawauliza hiyo swali tena, wakamjibu tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now verse 28 says, "Now Eliab, his oldest brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger arose against David. And he said, 'Why did you come down here? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your pride and the insolence of your heart. You have come down to see the battle.' And David said, 'What have I done now? Is there not a cause?'" Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mandugu wa Daudi tuliambiwa walikuwa Eliabu, Abinadabu na Shama. Hao ndio walikuwa wakimsaidia Sauli katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Now, wakati Daudi Alipouliza ya kwamba mtu yule atapigana na huyu atafanyiwa hivi, ikawa Eliabu ndugu mkubwa wa Daudi akasikia vile Daudi anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hasira ya Eliabu ikapanda na akamuuliza, ni kwa nini umekuja hapa? Na ni nani umeacha na makondoo zile? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yake na kwamba najua kiburi yako, wewe umekuja tu hapa uone vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now Daudi anamuuliza, what have I done? Nimefanya nini mimi? Is there not a cause? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then he returned from him toward another and said the same thing. And these people answered him as the first one did. Now when the words which David spoke were heard, they reported them to Saul, and he sent for him. Then David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with the Philistine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza kusema kwamba wewe kama Daudi wa familia yako, you as the David of your family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita imechacha. Upande ule mwingine maadui wamesimama, huku Waisraeli pia wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kule yule mtu anawatukana kila siku, asubuhi na jioni, na mnaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Daudi aliposhuhudia kile kinaendelea, amen, hii kitu ni kama ilimfurahisha huyu Daudi. Maana aliposikia haya, alisikia Biblia inasema kwamba wakati alipofika kwa ndugu zake kuwapea chakula, yule jamaa akajitokeza na Daudi akamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ilikuwa pengine mara yake ya kwanza kumsikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipomsikia hivyo, alisikia watu wakisema kwamba mwenye ataua huyu atatendewa hivi. Amen. Na alipouliza tena kwa njia ya kuwakejeli, Biblia inasema kwamba ndugu yake mkubwa hasira yake ikapanda. Amen. Haleluya.
Amen.
Na akamuuliza, hasira ikapanda kwa sababu yeye kama kijana mdogo ameacha makondoo na amefika kwenye uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka kusema kwamba wakati Daudi aliposikia maneno haya na akaambiwa vile mtu ataua huyu mtu atafanyiwa, Biblia inasema kwamba verse 31, when the words which David spoke were heard, they reported them to Saul and he sent for him. Wakati Daudi aliposikia vile mtu atafanyiwa mwenye ataua huyu, Biblia inasema kuna maneno Daudi aliongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale watu ambao walimpatia hii ripoti wakaenda wakamwambia Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli akatumana ili jamaa aitwe. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba Daudi alipofika kwa Sauli akaambia Sauli, let no man's heart fail because of him, your servant will go and fight with this Philistine. Kila mtu moyo wake isivunjike kwa sababu mtumishi wako ataenda na pigane na huyu adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now I'm still coming. Let me read. Saul said, you are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth, and he is not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth and is a man of war from his youth. But David said to Saul, now wakati Daudi, imagine kijana mdogo anaambia mfalme, msiogope, mtumishi wako ataenda pigane na huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini mfalme na watu wake anasema, wewe ni kijana mdogo sana, you are just a youth. This man has been a man of war since he was born.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo mwanzo tulisoma tukasikia kwamba jamaa alikuwa the Bible says this guy was called a champion. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi itwa tu champion na kuna kitu umehitimu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
For you to be a champion kuna hatua umepitia ndio uitwe a champion. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa Eliud Kipchoge ni champion wa marathon kwa sababu amekimbia sana. Ili uitwe champion lazima kuna mahali ama hatua ingine ama masomo umehitimu ndio uitwe champion. Hallelujah. So Goliath was a champion, a man of war from his youth. Maybe now he was of age. Hallelujah. He knew the tactics of war very well than anybody knew. Hallelujah. So when Saul heard how David is talking and the courage he had, Saul responded and told him, you are just a youth. Wakati Sauli aliposikia vile anaongea akamwambia tu, wewe ni kijana tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu amekuwa mwenye vita tangia utotoni mwake. Hallelujah.
Amen.
You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth and is a man of war from his youth. David answered, your servant used to keep his father's sheep, and when a lion or bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it rose against me, I caught it by its beard and struck and killed it. Your servant has killed both lion and bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mtu kuwa Daudi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ilitakikana hata mtu mmoja mwenye atasimama aokoe hii nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiwa kama Kristo kuna vile adui anakuchekelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile adui anakudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba hata kwa familia yako kuna vita zinaendelea na kuna mtu anaweza hata kujitokeza asaidie familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Familia mzima imeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako ameshindwa, mama ameshindwa, hata watoto wenu wote wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kile kinaendelea kwa familia ya kila mmoja. Haleluya. Inaweza kuwa vita ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa vita ya magonjwa. Kuna vitu zinaendelea. Wasichana waoleki, hata vijana wanaoa na ndoa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu imeangalia familia yenu, hata wewe ukiona vizuri unaona hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama vizuri unaona hapa kuna kitu kinaendelea. Babaka ameshindwa, mamaka ameshindwa, hata dada na mandugu zako zote wameshindwa, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakikana hata mtu mmoja atakayefunguka macho na okoe familia. Bwana Yesu asifiwe. Now, it says, so Saul clothed David with his armor, and he put a bronze helmet on his head. He also clothed him with a coat of mail. David fastened his sword to his armor and started to walk, for he had not tested them. And David said to Saul, I cannot walk with these, for I have not tested them. So David took them off. Then he took his staff in his hand and chose for himself five smooth stones from the brook and put them in a shepherd bag in a pouch which he had. And his sling was in his hand, and he drew near to the Philistine. So the Philistine came, began drawing near to David, and the man who bore the shield went before him. Hallelujah. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. Good looking. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Daudi wa familia yenu, lazima ujue jinsi unavyo Piga vita. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba adui, the Bible say in English inasema he defied the armies of Israel. Unajua kudefy ni mtu yani anakuweka unakuwa mtu duni sana. Bila anakuona tu hakuna kitu unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo aliwaona. Amen. He defied them. Vile tu alikuwa anawaona, anaona tu hapa hakuna mtu anaweza kupigana na mimi. Haleluya. Vita ambazo zinawapiga kwenu ama hata kwa nyumba yako ni hali hata wewe ukiangalia kweli unaona hapa kuna kitu naweza fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa aliposimama watu wakakufa moyo, kwa sababu hata maneno anaongea kwanza watu wanakufa moyo, wanasema hapa hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hali ya kwako ama hata ya kwenu, unaona ni mambo magumu, hata unasema hapa hatuwezi fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoendelea hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Haleluya. Inatakikana hata mtu mmoja Daudi apatikane mwenye atakaokoa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa lazima apatikane Daudi mwenye atasimama aokoe manyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Now, when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. Now, wakati jamaa aliona huyu mtu, aliona tu ni kama tu mtu tu, mtoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Alimdharau. Haleluya.
Hallelujah.
Aliona hamwezi mfanya kitu. Amen.
Amen. Amen.
So the Philistine said to David, "A mad dog, you come to me with sticks." And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said to David, "Come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field." Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a beard, and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcass of the camp of the Philistine to the birds of the air and to the beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel." Amen. Then all this assembly shall know that the Lord does not save with a sword and a spear, for the battle is of the Lord, and he will give you into our hands. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati Daudi alipomwambia Sauli ya kwamba mfalme peke yake hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme hakuamini kama Daudi kijana mdogo anaweza simama apigane na adui anaitwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatambua kwamba hata ijapokuwa huyu Daudi alikuwa kijana mdogo, lakini kuna vile Mungu alimtengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile yeye mwenyewe alijijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua yeye hakuwa mtu ambaye anaonekana. Kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuchunga kondoo kwenye msitu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hakuna mtu alijua anakutana na nini pale alikuwa. Haleluya. Hakuna mtu alijua janga anayopitia.
Hallelujah.
Ndiposa Eliabu akakasirika. Eliabu ndugu yake mkubwa akakasirika na kumuuliza, wewe uko na kiherehere, nani umeacha na kondoo ndiposa ukakuja hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alijua mafunzo ama hali Daudi alipokuwa akipitia huko kwa msitu, kwa sababu alikuwa mchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Now, unajua Sauli alikuwa akitegemea vijana wa ndugu zake zaidi. Biblia inasema kwamba walikuwa watu wenye mwili sana, kwa sababu walikuwa ili uchaguliwe kuwa katika vita, walikuwa wanaangalia mwili wako, yani vile unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi zote haikupatikana hata kwa Daudi hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa walikuwa tegemeo kwa kikundi cha Sauli, wakawa tegemeo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo inawashangaza kwamba huyu anaongea aje? Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa walikuwa na mwili ndiyo tena tegemeo, lakini hawakuweza kusaidia Sauli.
Hata kwa mawazo hata moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, in verse 16, chapter 16, Biblia inasema kwamba wakati Samueli alienda ku anoint David, alifikiria ya kwamba vile anaona hawa ndio wanastahili kwa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamwambia sio huyu, maana akaanza na Eliabu, Abinadabu na akafika kwa Shama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini Biblia inasema kwamba Samueli alipitisha mafuta yote kwa hao wa saba, maana walikuwa vijana 8, lakini hakupatikana hata moja. Ndiposa akauliza kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yake akasema kuna mmoja, lakini ni mchungaji kondoo. Akasema hatutakaa chini mpaka mlete. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa chini mpaka mlete, kwa sababu kwa vita walikuwa wanategemea sana mwili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zake walikuwa watu mwili sana, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu ama dada yangu, labda unaweza kuwa uko mbali sana na jamaa zako, hawakuwazii mambo yoyote. Daudi hakuwaziwa hata mambo yoyote, ama kama anaweza shiriki hata kwa kitu yote katika nyumba ya baba yake, jinsi tunavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa baba yake wangefanya kitu kwa familia, angepata tu kama kila kitu kimefanyika. Yeye angeambiwa tu hiki na hiki kimefanyika, kwa sababu yeye mambo yake hakuhesabiwa. Haleluya. Alikuwa mtu wa msituni. Unaweza kuwa uko mbali sana na jamii zako, hata hawakushirikishi hata kwa mambo zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwani inaweza kuwa hata kwa mikutano zao hawakushirikishi. Haleluya. Kwa sababu namna uko, huyu alidharauliwa kwa namna ako, ni mdogo, ni mchungaji tu kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Eliabu akamdharau sana na akasema, wewe na kierere zako. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine pia ni vizuri kuwa mtu wa kimbelembele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kukua kwake kimbelembele pia kulisaidia zaidi. Haleluya. Kwa sababu kama angekuwa kimbelembele, nani angejua? Lakini Biblia inasema kwamba huyu jamaa aliposikia maneno watu wanasema na akaongea na wao na wakamfikisha kwa mfalme. Biblia inasema kwamba wakati Daudi alipoongea na maneno yake yakasikizwa, wakampeleka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.